Wananchi wa shehia ya Chunga na Mambosasa wameiomba serikali ya wilaya kulitafutia ufumbuzi tatizo la kujaa maji katika nyumba kipindi mvua zinaponyesha, kwani wamekuwa na hofu kubwa kipindi hiki cha kuelekea mvua za masika. Wakitoa malalamiko yao kwa mkuu wa wilaya ya Magharibi B wakati wa kikao cha kusikiliza changamoto mbalimbali za wananchi wa shehia hizo, wamesema katika eneo la Mambosasa nyumba nyingi huingiliwa na maji, tatizo ambalo limekuja baada ya kujengwa kwa barabara ya Mambosasa kutokana na mitaro iliyojengwa kuwa midogo, hali ambayo inapelekea maji kuingia ndani. Aidha, wamelalamika vitendo vya uchimbaji wa mchanga katika eneo la Fuoni Jangamizini unaofanywa na baadhi ya wananchi, jambo ambalo husababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Sambamba na hayo, wameiomba serikali kuifanyia matengenezo njia ya Fuoni Mtundani Chunga kutokana na kujaa maji sehemu ambayo hufanywa ujenzi wa ukuta ambao umesababisha maji kushindwa kupita.
Sasa wewe kama ni mwenye ni mkuu wa wilaya, tunakuomba uende kwa rais ukamjulishe hakuna utendaji wowote unaofanyika, hakuna lolote linalofanyika kuhusiana na maji yanavyotungilia majumbani mwetu. La kwanza. Lakini la pili, ukitoka hapo barabarani kuelekea njia ya Chunga, tuna njia, jina njia tu, lakini mashimo. Hatutarajii kwa lini na sisi tutatembea kama binadamu siku za mvua. Na hapo hapo hiyo siku za mvua ya vuli na masika, sikufichi maji ya shingo, wachunga wachunga na wafuoni melisita wa melisita.
Mheshimiwa, njia hatuna. Wallahi mheshimiwa, njia hatuna. Sisemi kama tumepunguza uzazi, kama uzazi wapo mheshimiwa, basi watazaa njiani kina mama, uongo? Njia hatuna, tuseme ukweli mheshimiwa. Tumeshachoka, tumesema. Umuulize huyu hapo shahidi wangu Karume. Na nitaka nikwambie, huyu ndo rais wetu hapa, sikufichi. Manini akitokea mafuriko ya maji Karume, ikitokea upepo Karume. Hatuwaoni wengine wako wapi? Ili mheshimiwa lazima tuliseme.
Mtaro tunataka maji, yani inyeshe ile mvua machirizi tu dakika 2 ashaingia majumbani, na wenyewe ni wanyonge. Kwa hiyo tunaathirika, tena tunaathirika hasa. Kwa hiyo tunakuomba mkuu wa wilaya, hii kesi ishughulikiwe. Huu ni mwaka wa 4 maji sasa hivi wanaingia majumbani, ilikuwa hamna maji, lakini toka kutengenezwa mabarabara imekuwa ni chanzo, kwa maana mitaro haina viwango.
Mkuu wa wilaya ya Magharibi B Hamida Musa Khamis amewataka wananchi kuwa na ustahimilivu wakati serikali ikiyatafutia ufumbuzi matatizo hayo, pamoja na kuchukua tahadhari katika kipindi cha mvua zinaponyesha.
Niwatoe wasiwasi kwamba Mheshimiwa Rais sasa hivi tuna access naye ya moja kwa moja. Linalotukwaza sisi kama wasaidizi wake, tuna nafasi ya kumwambia na anatuongoza namna gani ya kwenda nayo. Kwa hiyo hata hili tutakaa tulizungumze. Na hili nalizungumza na wale waliozungumza kuhusu barabara Mambosasa na ile miundombinu ya maji. Hili nalo limejadiliwa kwa sababu hata kwa upande wa pili kuna miradi ya ZUSPU, sote tumesikia kilichotokea. Kuna kasoro za kiutendaji. Na pale nilikuwa namuuliza katibu, kuna maelezo hapa amenipa, lakini naomba lile nalo hicho kikosi tutakachokuja kukiunda basi tutayafanyia kazi kwa karibu, tuone kimekuwa manini. Lakini ni kweli nakubali pale pana tatizo.
Khadija Omar, A-Africa TV, nyumbani kwanza.